Mahali hapa katika huduma hii inayoitwa Maniemu Old Church au Mungu anayeweza mshindi mtawala, kanisa hili ambalo liko Dar es Salaam hapa Tabata Kisukuru. Mimi ndio kiongozi muasisi na mwanzilishi wa huduma hii. Jina langu naitwa Bishop Nabii Evans Sindano, eli maarufu Jicho au Mwonaji wanavyoweza kusema wanaohudumiwa na kupitia huduma hii. Katika ufunuo niona Mungu anasema tuombe kwa kufunga, lakini tutoe sadaka. Sadaka ambayo tumejia ni kwa ajili ya wahitaji, wajane na yatima, ili Mungu atuondoe uhitaji tulionao katika nchi. Mungu aondoe uyatima tulionao, atuondolee uhitaji tulionao. Lakini kwa kufunga na kuomba huko, kanisa zima tulifunga kwa kuomba. Leo ndio ilikuwa mwisho, na Mungu akasema starehe siku ya saba, tukawa tunatimiza kuleta starehe kwenye nchi. Lakini dhumuni la kufunga mfungo huu ilikuwa ni kuonyesha shukrani. Nchi ilikosa shukrani toka tu, sio kipindi hiki, nafikiri toka mwanzo tulikuwa kama hatuna shukrani, na shukrani imetokana kama hatujaanza huku nyuma, tumepaacha nyuma. Ndio maana tumealika hata vijana bodaboda, vikundi vya bodaboda. Kumbe saa nyingine tunaweza tukalalamika shida tulizonazo, tunakwenda watu wanalalamika, tunakwenda kumbe wenyewe tumefungwa wenyewe kwenye vifungo vya kiroho ambavyo hatuwezi kuvijua. Lakini kuna mambo ambayo tuwezi kuiondoa kama jumuiya tunazoziumba hizi, tunazotengeneza hizi, kama jinsi ilivyo polisi wanaweza kumuita mtu kama anasaidia polisi, kumbe inawezekana hata Mungu akatafuta mtu wa kumsaidia majukumu yake. Hujasoma polisi, hujasoma hivi, lakini wewe unasaidia polisi. Kumbe na huku na Mungu anaweza kumsaidia mtu ambaye akamfundisha mambo ya kimungu, kumsaidia mambo ya kimungu akatewa. Ndivyo tunafanya kazi ya Mungu. Lakini mzumuni la kuomba nchi kuisha kwa shukrani, tumeona nchi haina shukrani, hata iliyofanyika mwanzoni, hata iliyofanyika, nchi imejaa chuki, nchi imejaa usaliti. Kwa hiyo kwa umoja ambao tumekuwa tumealika watu mbalimbali, dini mbalimbali, vijana wa mtaani, ilikuwa ni njia kutafuta mioyo kuisha kwenye shukrani. Na Mungu waga anatafuta mtu mmoja, iwe kwenye dini, kwenye zebu au kwenye nchi, mwenye maono na ufunuo, ili wenye akili wamsaidie. Kama hujampata mwenye maono na mwenye akili na mwenye ufunuo, wenye akili wana cha kufanya, na wenye akili wanatafuta mwenye na ufunuo wafanye kazi. Kwa hiyo kwa mafunuo, hata ikiwa dhehebu, hata tukiungana watu 20, lazima atokee mtu mmoja mwenye ufunuo na maono, kitu gani kifanyike. Hata nchi inataka hivyo hivyo, kutafuta mtu mmoja mwenye ufunuo na maono, tupate kutoka mahali tulipo. Sasa sisi tumeomba, tumefunga, lakini tumetoa sadaka ya wajane na wahitaji, kama alivyokuwa amesema mtu mmoja akiitwa Elia, na ijulikane leo Mungu yuko wapi. Tumelaumiana, tumechongeana, lakini kama wewe unasema huyu ndio Mungu na huyu ndio Mungu, acha sadaka ituongelee leo ya Mungu wa mbingu na tumeweka mbele zake, ili Mungu atuletee mema ya nchi yetu, atuletee mema ya huduma zetu. Lakini tunapokwenda kwenye mwaka huu, watu wanasafiri kwenda kwenye sikukuu za Christmas, za mwaka mpya, tutakutana wengine, huyu ni jirani, huyu ni ndugu, huyu Mkristo, huyu Muislamu. Tusipoomba kwa kuungana hapa, ili tumetamka iwe baraka tunapokwenda kwa hivi nchi yetu, kila mahali tupate kuwa na shukurani. Anayekutana rafiki yake amshukuru, anayekutana na ndugu yake kila mahali amshukuru. Tunaporudi kwenye mwaka mpya, huu mwaka tugeuze mwaka wa shukurani, tusiwe mwaka tena wa kuja na tension, mwaka wa kuja kuharibiana, mwaka wa kuja tena kufukuzana. Ndio maana hata vijana tuliwaita wakalikana vijana kwenye vikundi mbalimbali, tumesema waongee, labda hawana pa kuongelea, waongelee. Kumbe wameona kwamba na wenyewe cha kuongelea kipo, wameongelea maisha yao, wameongelea kwenye vifungo vyao. Kumbe wanahitaji neema ya Mungu, kama jinsi wabunge na madiwani wanavyoanza huduma zao kutetea katiba, wanachukua Biblia au Qur'ani. Kwa hiyo Mungu ndio anakuwa juu ya ile katiba, na sisi tunataka kuanzia leo maombi tunayoomba yote ambayo tunataka yasimame na Mungu, na Mungu atafanya kupitia sadaka ambayo tumeitoa leo. Hatujaitoa kwa ajili yetu, tumeitoa kwa ajili ya nchi, tumetoa kwa ajili ya vijana, tumetoa kwa ajili ya kina mama, tumetoa kwa ajili ya tawala, tumetoa kwa ajili ya wanahabari, tumetoa kwa ajili ya viongozi wa vyombo vya usalama na watu ambao mtaani. Sadaka hii ituongelee kurudi kwenye mema, maana yake tulipokuwa tumekuwa ndani wengine hivi, kila mtu aliumia. Lakini ninachosema sasa, tumesikia, tumeshaona ile taarifa tulipata, ile ni elimu tosha. Sasa utekelezaji, nafikiri sadaka itamuinua kila mtu alipokuwa amesimama, alikuwa hajaelewa, ataingia roho, maana zote ni roho, kuna spirit kama tunaona tunafunguliwa kwa njia ya roho. Kwa hiyo roho zitaondoka mbaya, zitaingia roho za kushukuru Ndani ya nchi yetu.
Mimi naitwa Fatuma Feruzi, ni mama mwenye miaka 66. Namshukuru sana tena mtumishi kaona maoni nyumbani kwangu umeingia nini, kwa sababu mimi na mwezi wote uliopita nakula mlo mmoja, tena sasa mlo mwenyewe sio mlo uliokamilika. Na leo nimekaa hapa nimetuma tembele hata nipike, sina hata unga, napigiwa simu, bwana mtumishi anatoa msaada huko. Na hivi nilipopata hivi vitu nimewapigia nyumbani, jamani, leo mtumishi Mungu kaona. Na kweli nashukuru sana baba, kaona maono yangu. Mungu kaniona maono yangu. Maana nala naomba Mungu nisaidie, na kweli Mungu atafuta njia kunisaidia. Kwa hilo nashukuru sana. Nawaomba watu wenye uwezo tusaidie sisi tuna hali ya chini. Kwa sababu mimi pale nyumbani na watoto yatima nimeachiwa wengi, hata shule wanaenda bila hata senti 5. Hawana hata uniform ya kuvaa. Na watu wengine nimeachiwa wanaathirika vile vile, wazazi wao walikufa hivyo. Lakini wenye uwezo, hata jirani yangu hanisaidia hata kumtafuta kiatu kuvaa ule mtoto. Lakini mtumishi wa Bwana leo ameona maoni. Na maana mimi naona aliniona nyumbani kwangu. Ndio maana nikaitwa. Na watu kama 10 yatima. Lakini sio baba mmoja mmoja. Kila dadangu ameniachia wanne, huyu watatu, huyu wawili, huyu mmoja. Lakini sasa nausomesha hata hivi wawili. Nimekuwa mwanzoni kwa ishi na wewe mume wangu. Ni mzee anaenda anafanya kazi anarudi. Sasa hivi mume mwenyewe kashakuwa mtoto mdogo namlisha mimi sasa. Kwa hiyo tuna maisha magumu mno. Naomba majamii wanitembelea nyumbani kunioji angalau wanisaidie kama mtumishi alivyonisaidia.
Kwa jina naitwa Nixon Katalae. Nipo hapa kwa niaba ya ofisi ya serikali ya mtaa huu wa Tembo Mgwaza ambapo huduma hii ya kanisa hili la Manamu inapatikana. Binafsi tumefurahi kwa sababu mtumishi Baba Askofu ameweza kuwagusa wale wahitaji ambao wengi wapo ndani ya mtaa wetu, na sisi tunavyoamini kwamba sadaka ya kweli ni ile inayoenda kuwagusa wahitaji, na ndio kilichofanyika siku ya leo baada ya mfungo wa siku 21. Leo basi ibada imekuwa ni njema na imeenda kuwagusa wale wahitaji ambao ni sio wote, lakini ni kwa asilimia kubwa tumeona kwa ile sadaka imeenda kuwafikia wao. Lakini kama serikali basi tuzidi kusisitiza kama alichosema baba yetu hapa kwamba tuendelee kusii wananchi, vijana, wakina mama, wakina baba, tuendelee kuidumisha amani ya taifa letu. Mchungaji kasema vitu vingi sana hapa, na mimi nilichoondoka nacho ni kitu kimoja tu kwamba sio kila tatizo linatatuliwa kwa akili zetu. Matatizo mengine yanatatuliwa kwa imani na kiroho. Kwa hiyo twende kwenye msingi huo na tunatumaini tutatoka kwenye hili tatizo tulilonalo.